Lakini hakupata wanaume, alipata sasa ndio amemaliza kufanya hivyo. Kinembe alikuwa na kapandi, kinembe imepigwa risasi hivi, eh? My friend, endeni Telegram, kinembe hapo. Guy, imagine kimepigwa risasi mpaka nini, kimekaa shimo, damu inatoka, damu ilitiririka kila mahali. Unaenda hospitali ukaambie Waarabu. Wakenya mtatuonyesha mambo, Wakenya. Yaani unasikia Sofia akiongea akimwambia, mimi nakwambia nilipatana na huyo mubaba, huyu mubaba ni shetani. Shetani aje na ni wewe shetani. Ni shetani alikuingililia wakati ambao ulitoka Kenya. Utaenda kuanzia wapi? Saa hii ako hospitali. Hata hiyo kinembe, imagine maybe hata ako na bwana Kenya, bwanake anangoja waende watafute watoto, kinembe imepigwa risasi.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media, and my name is Jackson 254 TV. With me here is the Ivano TV, guys. Now, guys, karibuni sana na my sister, welcome.
Watu wangu, wacheni niwaambie mambo imelipuka pale Kenya, mambo ile imelipuka. Kama wewe ni dem na una date askari, video ni yako. Ya twende na my brother.
Thank you so much, guys. Now, ladies and gentlemen, kuna huyu msichana na ambaye alikuwa anafanya kazi Oman. Huyu msichana alikuwa ameenda kufanya kazi ya nyumba, na huyu madamu inasemekana alianza kufanya, sorry?
Anaitwa Sofia.
Yes, huyu msichana anaitwa Sofia na alikuwa ameenda kufanya kazi Oman. Na wakati alifika Oman, kulingana na urembo wake, bwana wa hiyo nyumba alishindwa kuvumilia, akaanza kummezeanga mate. Na kwa sababu ya ile kumshikashika wakati anapitapita kwa nyumba, waliona ni kama bibi anaweza notice. So chenye walifanya, aliamua kuachisha huyo msichana kazi, wakamtafutia noma. Huyu msichana akaenda akakombolewa nyumba mahali na akamfanya kama bibi mdogo. Sasa ili wakati yani hayuko huku anaenda huku, unaona, akaifanya nyumba ndogo. Oh my God. Sasa ile shida mahali iko ni kwamba huyu mwanamke kwa sababu ya ile huyu mwanaume kukujanga siku moja moja hakuwa anatosheka. So akaanza kupendwa na wanawake kwa sababu alikuwa mrembo. Na baada ya kufanyiwangwa hizo vitu zote guys, huyu madamu, acha nikuambie, siku moja bwana alikuja na akampatililia my friend, na bwana ni askari. Na kuambia bwana alikasirika, wacha nikuambie, huyo mwanamke alikuwa hana nguo, alikuwa tu na suruali peke yake. Alichapwa risasi ya kinembe ikatokea wapi? Ikatokea nyuma huku kwa matako. Na guys, ndio muamini, muende kwa The Ivano TV, tumeweka hiyo picha huko, ndio muweze kuamini, mjione The Ivano TV pale Telegram, muende muone The Ivano TV. Risasi imeingia, imechapwa kwa kinembe, imetoboa, ikatokea nyuma. Akasema mimi sitakangi ujinga, hii kitu inafanya ufanye hivi. Sasa msichana ako hospitali sasa hivi anagonjeshwa na oh my God, sijui nasema nini.
Na guys, ukikuwa na siri yako, I've come to realize hakunanga rafiki. Imagine uko Oman, ulitoka Kenya vizuri, umeenda imagine mpaka Sofia alikuwa anaweka mpaka makucha, ako na zile mawigi expensive, na yeye ni mrembo, amebeba, ha? Yaani ye alikuwa anakaa tu, amekombolewa nyumba Oman. Yaani Waarabu nimeamini wako na hasira hawa watu. Yaani nimeamini Mwarabu anaweza kukumaliza within a second. Mnacheka saa hii, next dakika anakumaliza. Imagine Sofia after kufanyiwa hivyo sasa akaona hata vumilia, akatumia rafiki yake zile picha, akamtumia voice note vile alikulienda, na amekuwa akikaa maisha yake ya upweke, eh? Sofia Mwangila sijui whatever, ameweka mpaka nini kucha. Yeye ni mtu anawekanga mpaka kucha my friend, manywele mawigi zile expensive, mafuta anajipaka zile expensive, na alitoka Kenya kukuja kufanya kazi ya ushagala Oman.
Wow.
Akasahau kile ambacho kimemleta. Yaani guys, Wakenya msidanganywe na hawa watu. Imagine alienda tu, badala avumilie, akapatana na Mnigeria. Inasemekana alikuwa na wa Nigeria. Kumbe huyu mbaba ni kama hiyo nyumba kuna vile sijui alikuwa ameweka CCTV ama ilikuwaje ndio akampata. Lakini hakupata wanaume, alipata sasa ndio amemaliza kufanya hivyo. Kinembe alikuwa na kapandi, kinembe imepigwa risasi hivi. Eh? My friend, endeni Telegram, kinembe hapo. Guy, imagine kimepigwa risasi mpaka nini, kimekaa shimo, damu inatoka, damu ilitiririka kila mahali. Unaenda hospitali ukaambie Waarabu. Wakenya mtatuonyesha mambo, Wakenya. Yaani unasikia Sofia akiongea akimwambia, mimi nakwambia nilipatana na huyo mubaba, huyu mubaba ni shetani. Shetani aje na ni wewe shetani. Ni shetani alikuingililia wakati ambao ulitoka Kenya. Utaenda kuanzia wapi? Saa hii ako hospitali. Hata hiyo kinembe, imagine maybe hata ako na bwana Kenya, bwanake anangoja waende watafute watoto, kinembe imepigwa risasi. Hapo karibu kamepigwa risasi hivi.
Hey.
Tu, mumeona iko Telegram kwa The Ivano TV. Hii, risasi utaenda kuambia nini hata mamako? Utamwambia risasi ya Kariba Between ilitoka wapi? Hey, my people. Chineke.
Alafu guys, let me tell you, mwanamke mkiangalia ile maisha alikuwa anaishi kama, you know, remember huyu Sara, wakati Sara alikufanga ile birthday yenye walikuwa wameendanga, wale madalala venye walikuwa wamevaa smart kama mabibi wa ma MP. Unaona walikuwa wamevaa mpaka kuna wengine wamejichora huku na ina, kuna mmoja alikuwa na nguo ya red namna hii, alikuwa na dance mpaka amekunywa pombe kwanza, ana dance tu, analegeza tu macho hivyo, ana dance. Walikuwa naimba hiyo wimbo yenye walikuwa wakiingia na mavitu na vinywaji na manini pale, wakiimba ile ameloa ameloa amenyeshewa na mvua amelo. You know, let me tell you guys, huyo madamu ukiangalia venye alikuwa anakaa kama hao mashaga au madalala, wanakaa pesa mingi, wanakaa mapesa mapesa, yani akai shida, ni wa soft, hata ngozi zao ukiziangalia ni soft, yani wanalelewa vizuri, yani wanadekezwa na wababa. Alafu all of a sudden wewe unaenda unaanza kulala tena wanaume ovyo ovyo, unafanya sijui nini, alafu oye unakuja unachapwa ya hiyo risasi. My friend, ukiangalia guys, wacha niwaambie, mi hata sijui kama atapona. Daktari wamejaribu, lakini hata ukijaribu kuangalia venye daktari wanajaribu kumponyesha, unajua mazee imepita katikati, unajua ndani ya hapo mahali penye imeingilia ndani ni nyungu, alafu imetokea, so you can imagine imespread kila kitu kwa ndani. Hapa sidhani kama huyo atapona.
Alafu guys, unajua sasa Sofia anaweza, yani huyu mwanaume, huyu boss wa Sofia anaweza ona ni kama Sofia atatoboa siri, aende aoge wale madaktari awaonge waue Sofia, tumuombee kabisa juu wanajua ataenda atoboe siri, eh? Yeye ameenda akasema huko hospitali alivamiwa na wezi, alivamiwa na wezi. Sasa amekumbuka kana kwamba alitumia rafiki yake voice note na akamtumia kinembe, lakini ni mjanja juu yeye hajajioneshana uso, Lakini sasa uzuri rafiki yake alikuwa na mapicha zake, eh? Yani guys, hata sijui niseme nini, lakini sasa akienda Kenya ataambia nini watu? Ataambia marafiki nini? Aya, future husband mwenye atawahi muoa juu haezi kaa hivyo. Hata kama feelings zimeisha, hawezi kaa kama hajafanya tua tua tua. Atakuwa anaambia mtu aje. Lakini kalikuwa kamenyoa, kalikuwa kasafi. Sofia alikuwa amenyoa ako ka River Between, kalikuwa kasafi. Kalikuwa kasafi, alafu kako na hips. Kamejenga. Lakini Waarabu ni wabaya, ni wakongwe. Alafu uacha hivyo hapa Saudi, mi najua watu wengi sana, Marafiki zangu wenye wanawekwa na Waarabu, Waarabu wa hapa Saudi, mimi najua si eti ni vitu zangu, mimi najua guys, marafiki zangu mpaka wananitumiaga pesa, eh? Yaani hata sijui niseme nini, watu wanakula bata. Kuna Tukenya twingine ni tujanja na wengine hawana tamaa. Ukiambiwa na Mwarabu na kukombolea nyumba ukaange hapa wewe sijui nini na nini bla bla bla, wanakaa tu hawana tamaa. Nakwambia watu wanakula bata wa Kenya. Kuna Wakenya wamejengewa hapa Saudi. Mimi nasema hapa Saudi wamejengewa huko Kenya. Wengine wa mama wao wamejengewa Waarabu. Nyinyi kaeni chonjo, kaeni chonjo, kaeni chonjo. Nyinyi mnashinda kutusi makeboi, madalala, mnashinda kutusi watu wa Gulf Online Media, na wao ndio wamebeba Gulf Online, Gulf mzima. Wao ndio wanachimbua mambo. Ai, ai, ai.
By the way, Ivano, by the way, apart from tu hizi kuwana wanauananga hizi, by the way, makemboi na au madalala hawa na madema hao watu hawa. Wao watu, wacha nikuambie, hao watu hata kama wanapitia magumu huko hivyo, maisha ya tabu tabu, hao watu wana enjoy. Wana enjoy maisha, wana enjoy. Shida tu ni hiyo kuana tu na hiyo nini kushare mabwana na kupigania mabwana, hiyo tu, hiyo ndio shida. Lakini kando na hiyo, so lakini sasa unajua sasa hiyo ndio hiyo ile pesa unatengeneza ni mingi, mpaka hata unaona mpaka wengine wamemaliza hata miaka 15 waendangi nyumbani. Sasa unaenda nyumbani kufanya nini na huko hao ni ndio kusema unakunywa pombe. Hao wanawake, wacha nikuambie, wamenona. Hao wanawake ni wamenona, ni wakubwa na ni watoto wadogo. Mtu ni mnono, alita mtoto akiwa class 3, sasa mtoto alimaliza form 4. Na mtu hata hajaienda Kenya na hataki kuenda, yeye atatolewa huko na jeneza. Waendi, pesa ni mingi, analewa venye anataka, mapombe zenye ziko kwa meza pale. Yani huyu mtu yani ikiisha anaitisha, ikiisha anaitisha, yani pesa ni mingi. Yeah.
Jackson, ni vile mimi sitakangi kuexpose marafiki wangu. Wengine wamewekwa na polisi, wengine wamewekwa. Ai Jackson, watu huku wanakula raha. Usione mtu amekaa miaka 10, miaka 5 hapa. Wengine wamerekebishia mama zao nyumbani mpaka zile za kukamua maziwa. Watu wamejiendeleza. Jackson, wewe sijui inaweza ile siku nitakaa chini na wewe hivi Jackson, nitakuonyesha video ziko kwa simu. Nimezisave kwa Google Drive. Nimezisave. Ai, mimi hata niko na mtu wa nyumbani kwetu. Hata wewe kuna mtu uliongea na yeye jana na juzi, ule mtu mwenye mlikuwa mnaongea na yeye, huyo dem anajua ni nani naongelelea kama atawatch hii video. But amejenga kwao, amejenga kwao na amekaa tu miaka 5, amewekwa na Mwarabu hapa, amejenga nyumba kubwa, nyumba kubwa. Alikuja tu kama kwa contract ndio akachukuliwa akaenda akawekwa na Mwarabu. Mimi Jackson, unajua I know how to keep secret. Me, I know how to keep secret. Siwe, yani watu wamewekwa. Mimi hata huwa natumanishiwa vitu naletewa tu hapa kwa nyumba.
Eh?
Tu siwezi enda. Uliza Rispa. Rispa anajua kila kitu, hata yeye nilimuonyesha. Video ziko hapa. Uliza Rispa. Ni vile siwezi tumia mtu video za mtu, hapana. Watu wanakula bata Jackson, watu mimi nasemanga watu wafunguke, wafungue macho, watu wafungue macho. Ai, ni pesa tulikuja kutafuta Jackson, I don't care. As long as hawauzi kariba between, wamestick na mtu mmoja, hiyo haijalishi. Yeah, so guys, acheni sisi tumalizie hapa. Yeah.
Wow. Umenishtua. But all in all guys, venye Ivan amesema, let us meet on the next video guys. Leave a comment there, tutoe maoni yako na don't forget to like pia, yeah, and subscribe, okay? Thank you.
Endeni muone kinembe kimepigwa risasi dhitima, yani dhitima ikaelekea mnaonanga kwa ukuta vile inazi imepigwa kinembe. Bye bye guys.